Mtoto mdogo.
Ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League jana pale kuna kodimba la Manungu Tuliani mkoani Morogoro, nje ya mji kunako mashamba ya miwa, klabu ya Mtibwa walienda sare ya bila kufungana na wauaji wa kusini klabu ya Namungo. Mtibwa msimu ujao ligi kuu taisikia kwenye bomba.
Na nitawaambia ishu ya Mtibwa, usiondoke bila kunikumbusha.
Lakini pale kuna kodimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, wajerajera klabu ya Tanzania Prisons mara ya mwisho walishinda Machi 6 mbele ya klabu ya Simba. Tangia hapo ushindi wao inakuwa ni sare kwenye mchezo wote. Jana walikuwa wanacheza na wanetu wazee wa mapigo na mwendo, klabu ya Mashujaa, dakika 90 Tanzania Prisons walipoteza bao 2-1.
Ndio.
Licha kwamba walimaliza mchezo ule wakiwa mtuche baada ya mchezaji wao mmoja Elfazili kuonyeshwa kadi nyekundu.
Ndio.
Leo hii ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi mwaka 2023-24 kuna mzunguko wa 28, kuna michezo inachezwa ikiwa ni sambamba na pale kuna kodimba la Kaitaba wanankulukumbi klabu ya Kagera Sugar, vijana Fred Felix Minziro Baba Isaya Majeshi wao watakuwa nyumbani wanawakaribisha klabu ya Coastal Union wagosi wa ndimu wagosi wa kaya kutokea pale jijini Tanga. Waja leo waondoka leo, ikienda kule maji ya iliki fulani hivi unaondokaje?
Hatari.
Wapo nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara, wanacheza na Kagera ambayo ipo nafasi ya 10. Pale kuna kodimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, klabu ya JKT Tanzania vijana Malale 50 Care watakuwa na kibarua mbele ya klabu ya wanalambalamba kutokea mitaa ya Mbande pale pale jijini Dar es Salaam, nje kidogo ya jiji. Na huu ni mchezo ambao Azam wao wameshaweka bayana kwamba kwa sasa michezo yao mitatu ambayo imebaki wanahitaji kushinda kila mchezo ili kumaliza kunako nafasi ya pili. Si maneno yangu, ni maneno ya kocha Bruno Ferri. Na kuelekea mchezo huu Azam wapo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara, ili hali kwa upande wa klabu ya JKT Tanzania wapo nafasi ya 9. Saa 1 kamili jioni pale kuna kodimba la Azam Complex, wekundu wa Msimbazi wanalunya klabu ya Simba, vijana wa Juma Ramadhani Mgunda watakuwa nyumbani mbele ya mzee wa Template Dennis Kitambi, klabu ya Geita Gold. Geita ipo nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara na hali ni mbaya kifupi, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wapo nafasi ya 3.
Wewe.
Kwa hiyo vita nafasi ya pili inaanza kuchagizwa leo mapema. Game ya saa 10, kuna game ya saa 1, na watu wengi wanataka kuona kile ambacho kilitokea kwa Yanga labda alivyoenda pale Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, vile ambavyo alienda Simba, itakuwaje kwa upande wa klabu ya wanalambalamba Azam FC.
Yeah.
Wanasema kwamba kinachoponya ni imani. Inawezekana ukawa unasali unaomba, lakini imani yako inajibu nini?
Haba.
Yani imani yako ndio ambayo inaponya. Ndio maana ukienda kwa mfano mwaka 2015 Jurgen Klopp akitambulishwa ndani ya klabu ya Liverpool majogoo wa jiji, wao walitegemea kama ni miongoni mwa makocha ambao angetamba sana namna ambavyo alitambulishwa. Yeye aliwaambia tu mimi ni mtu wa kawaida. Hakutaka kuleta uspecial one kama alivyo mwanetu Jose Mourinho. Mshikaji alichagua engo ya kwamba yeye ni mtu wa kawaida kwa sababu alikuwa ameshapewa kile kitabu cha Money Buy, yani kitabu ambacho kinahusika na masuala mazima ya pesa, lakini mwisho wa siku lazima uendane sambamba na kile ambacho mnakiingiza kupitia wale wakurugenzi au wamiliki wa klabu ya majogoo wa jiji, klabu ya Liverpool. Yawezekana ilikuwa ni era ambayo Liverpool imepitia katika misuko misuko mingi, ndio muda ambao imani ilikuwa inahitajika kama ambavyo alifanya Musa kwa kutumia fimbo yake.
Yeah.
Lakini huyo alikuwa ni Musa wa Kijerumani ambaye yawezekana hakutaka kabisa kuwa na mambo mengi, akamwambia nairejesha hii timu lakini nahitaji muda, lakini mnichukulie kama mtu wa kawaida, usiangalie rekodi zangu kipindi nimetoka ndani ya klabu ya Mainz, au usiangalie rekodi zangu kipindi nimetoka ndani ya klabu ya Borussia Dortmund, ambayo mara ya mwisho alikuwa ametoka kuipeleka peleka kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambao walipoteza mbele ya Bayern. Pale ndipo ambapo historia ilianza, lakini inawezekana leo hii majogoo wa jiji wakawa wanazungumza 2015 ikawa inazungumzwa kama jana tu kwa namna ambavyo mambo yalikuwa yanaenda. Inawezekana mwanetu mara baada ya kuchagua kwamba yeye ni mtu wa kawaida, yeye ni mtu ambaye ametoka kwenye misitu huko ambayo watu hawaitambui, akachagua kuwa anafanya ubatizo kwa watu mbalimbali kutokana na masuala mazima ya kiimani. Amekimbizana sana huku na kule. Alifika muda ambao majogoo wa jiji wana ukame wa muda mrefu, yani kombe pekee ambalo walikuwa wanalizungumza labda ni Carabao Cup ya mwaka 2012. Walikuwa wamefika takriban kama miaka 30 pasipo kuchukua ubingwa wa ligi ya soka pale nchini England. Maana mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1990. Ilikuwa inahitaji mtu ambaye ana imani kweli kweli ili kuweza kuwapitisha kwenye nchi ya ahadi. Mwanetu akaenda akafanikiwa kwenye hilo, kwa sababu katika misimu yake 9 ambayo amekaa ndani ya klabu ya Liverpool kawapatia mataji 8, ikiwa ni kuvunja pia kiu ya muda mrefu ya kutokuchukua ligi ya soka pale nchini England, yani umri wa mtu mzima. Inawezekana Brown alioa akiwa na umri wa miaka 33.
Umepata
Kwa kuna jamaa walikaa miaka 30 pasipo kupata ushindi. Jurgen Klopp ndo akawambeba imani, akamwambia imani ambayo mnanipa basi acheni majogoo wa jiji waende kufly. Kwa hiyo jamaa anaondoka mara baada ya kukaa pale kwa misimu 9, lakini shida huwa inakuja Jurgen Klopp kuna muda licha ya imani yote na yote ambayo amefanyia majogoo wa jiji, ikishafikaga msimu wa 7 kismati waga kinakata.
wewe.
Ndio maana ndani ya klabu ya Mainz ilipofika msimu wa 7 licha yote ambayo aliyafanya, meli zilionekana zimenoki. Ndani ya klabu ya Borussia Dortmund pia mara baada ya kufanya mengi, meli ikaonekana imenoki. Na kuna mashabiki wengi sana majogoo wa jiji wanaamini kwamba kwa sasa ambako walikuwa wanaelekea meli ilikuwa imenoki. Kwa hiyo sasa jamaa anaondoka, lakini akawa na kifua kibovu. Pale pale alimtangaza mtu ambaye anakuchukua mikoba ya Jurgen Klopp ndani ya klabu hiyo, Arne Slot, ambaye jana akatambulishwa na kuanzia Juni 1 atakuwa anaanza kazi ndani ya klabu ya Liverpool na amepewa mkataba wa miaka 3 kutokea pale Uholanzi. Yawezekana wa jamaa kwenye stori zao wanashabiana kwa sababu wote wanawapenda sana mashabiki. Kwa hiyo yawezekana pia na mwenetu akaenda kutembelea huo huo upepo, lakini ana jukumu kubwa kwa sababu Jurgen Klopp kwa sasa kuna cops wale, lazima kutakuwa kuna picha za Jurgen Klopp pale nje, sanamu la Jurgen Klopp kwa kile ambacho amekifanya kwa majogoo wa jiji. Lakini mwanetu kakabidhiwa jukumu la kwenda kuwabatiza watu, kilichobaki ni imani, kwa sababu kama kanisa kapewa, wazee wa kanisa wapo, akina Mohamed Salah, akina Makalisa, akina Vidi Van Dijk. Kwa hiyo kikubwa ni imani, na imani ndio ambayo iliwaponya klabu ya Liverpool. El Olama Football League
Yes,
kesho ni nini?
El Olama Football League bwana, na nilikwambia pia unikumbushe kabla ya kuondoka, nitakwambia jambo. Jambo hilo ni jana nimeshuhudia moja kati ya timu ambayo inashiriki El Olama Football League inazungumza na wachezaji wa kutoka ligi kuu kwenye moja kati ya timu inayotoka pale Morogoro, ambayo wewe umeitaja nikakwambia usiondoke bila kunikumbusha.
Alikajua unazungumzia yule ambaye amepandiliwa dau kutoka 30 per game hadi 40.